Dada, mambo vipi? Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bah, umependeza kinoma dadangu.
Asante.
Bah, sorry dadangu, hapa na shida, nataka unisaidie itawezekana dadangu hapa.
Shida gani?
Hamna dadangu. Sikia mbona na hasira hivyo?
Sio kama nina hasira, shida gani? Ongea shida yako nakusikiliza.
Sawa, sikiliza, sikiliza hapa. Hapa mimi nina shilingi 20,000 hapa. Kuja nikukabidhi hivi hapa. Zuia basi. Wewe zuia usijali. Sikia, mimi na 20,000, unaelewa? Hiyo hela hapo mimi.
Eh, ya nini?
Yaani hiyo hela hapa nilipo nimezidiwa, unaelewa? Nataka unisaidie nipate bao moja basi kwa itawezekana. Fanya.
Wewe mka vipi? Umeona mimi najiuza au?
Ah, sijakwambia kuna jiuza.
How are you?
Ila
Unaelewa? Nataka tu nisaidie kwa sababu ni bana kidogo. Sikia.
hebu shika hela yako. Una akili kweli wewe?
Hamna, sikiza yangu, tunaongea tu.
Sio nisikilize. Kwanza usiniguse.
Sikia.
Wewe unione kama mimi mtoto wa Kiislamu au?
Ah, sawa najua, lakini sasa nimekufuata private tuongee.
Sio unajua unabidi uangalie wanawake wengine wa kuwaita.
Nasikia.
Hivyo kaka nitakujazia nje.
Basi dadangu.
Hivyo unaelewa akili?
Basi sikia, sikia basi, hamna shida. Nitakuongezea basi elfu hapa 10,000, 40,000, bao moja 40,000, zuia basi. Eh? Chapo tu dakika moja tu, dakika ngapi dada yangu tu. Bao moja tu dadangu. Chukua basi.
Hapo sawa.
Sasa tunafanyaje sasa? Sasa mimi mgeni hapa, gesi tunapata wapi sasa hapa?
Hapo kuna gesti pale mbele. Si unajua tena na wewe kaka unabidi uangalie.
Niangalie nini sasa dadangu wakati tayari?
Sio ukiwa unaona wanakurupuka.
Ah, sawa, kwa tunafanyaje sasa?
Tunaenda hivi mama.
Huko ndo kuna gesi. Una hakika?
Ndio twende basi chapu, mimi na haraka.
Sasa hapo hizo tu.